Jamii imeshauriwa kujitolea kuchangia damu ili kuokoa maisha ya jamii yanayohitaji huduma hiyo mahospitalini. Hayo yamesemwa na afisa uhamasishaji damu salama kanda ya Ziwa Bwana Bernardino Meda wakati wa uendeshwaji wa zoezi hilo katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza. Amesema changamoto kubwa inayowakabili ni uelewa mdogo kwa wananchi kuhusu umuhimu wa zoezi hilo.
Changamoto kwanza uelewa. Yaani kama nilivyosema awali kwamba tiba ya damu ni damu yenyewe, lakini damu haina kiwanda. Sasa wananchi wamekuwa wakichukulia kawaida kwa sababu akiwa na afya njema kwa siku hiyo haoni hana shida yoyote na hajui kwamba kesho na kesho kutwa itakuwaje. Wanapuuza sana swala la kuchangia damu. Ila sasa likishawakuta la kuwakuta huko mahospitalini ndio utaona sasa midomo imeshawakauka, macho yamewatoka, ndugu yao wanahitaji damu, wanaanza kulalamika. Maana mara nyingi mimi huwa nawaambia tu watu kwamba kabla mtu hajalalamika kwa kukosa damu hospitalini ajiulize maswali matatu. Kwanza, je, yeye mwenyewe alishawahi kuchangia damu? Amechangia damu mara ngapi? Ni mchangiaji wa damu wa hiari? Ndio vitu lazima tujiulize. Kwa hiyo ndio maana kwamba watu wamekuwa wakichukulia tu zoezi ni la kawaida swala la kuchangia damu. Lakini wengine wanahusisha kwamba sisi kuchangia damu ni pamoja na kupima labda kwenda virusi vya ukimwi. Kumbe sisi hatupimi hayo moja kwa moja hapa, hapana. Tunaangalia tu vile vigezo vya kitaalamu vya kuweza kuchukua damu yako tukaiangalia kwenye maabara ya kanda kama damu inaweza kaenda kwa mgonjwa au isiende kwa mgonjwa.
Pamoja na uwepo wa changamoto hiyo, lakini wanajitahidi kutumia mbinu mbalimbali katika uhamasishaji. Kutokana na uwepo wa Juni 14 kila mwaka ambayo ni siku ya uchangiaji damu duniani, hapa Mwanza zoezi hilo lilifanyika katika ofisi kuu ya kanda ambapo kutokana na uhamasishaji hatimaye mkoa ukafikia lengo kiasi fulani uliojiwekea kama anavyoelezea Bwana Meda.
Kwanza sisi ni Damu Salama Kanda. Kwa hiyo tunaposema Damu Salama Kanda tunasimamia mikoa sita ya kanda ya Ziwa. Lakini pamoja na hayo yote, mkoa wa Mwanza sisi ndio mkoa ambao ofisi zetu ziko hapa. Kwa hiyo ndio mkoa mama ambao kwanza hospitali ya rufaa ya kanda iko hapa ya Bugando, lakini pia hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure iko hapa Mwanza. Na ndio maana kwamba mwaka huu tulionelea tufanye kwa karibu kabisa na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza katika ukusanyaji wa damu, na tukajiwekea malengo tuweze kuisaidia timu za hapa. Tukashikiana na timu ya Ilemela, Nyamagana, Sekou Toure, Bugando na sisi wenyewe Damu Salama Kanda. Kwa hiyo tushukuru kwamba malengo ambayo tulijiwekea ya kukusanya damu, tulijiwekea kukusanya damu chupa 4000, lakini bahati nzuri tukakusanya chupa 3000 kwa mkoa. Kwa hiyo actually kwamba yalikuwa ni makusanyo ambayo ni mazuri.
Anasema jamii inapaswa kutambua kwamba inapochangia damu leo ni akiba ya kesho, kwani kutofanya hivyo kunahatarisha maisha yako mwenyewe pindi unapofikia hatua ya uhitaji. Lakini pia ndugu, jamaa au rafiki anaweza kupoteza maisha kwa kukosa damu ambayo haina gharama yoyote kuchangia.
Lengo sisi ni kuwahusisha tu wananchi waweze kujua kwamba tunapokuwa katika jamii, lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba swala hili ambalo Mungu amelizuia, kugundua kiwanda cha damu ambalo dunia nzima wameshindwa, tuweze kuwashirikisha pamoja, ili kesho na kesho kutwa mama, mtoto, shangazi amekosa damu kule hospitalini wasilalamike, kwa sababu wananchi wanachukulia kawaida kwenda kutoa matone mawili ya damu yale kama una vigezo vya kuweza kuchangia damu, na damu hiyo ni ile ile ya ziada, kwa sababu lazima tukupime tuangalie una damu ya kutosha na ya ziada. Lakini wanapuuza katika jambo dogo. Kesho na kesho kutwa mke wake ameenda kujifungua hospitalini, anakufa pale kisa amekosa damu. Halafu mnaenda kununua jeneza la milioni 2, milioni 3, mnaenda kumfukia chini huyu mwanamama kwa kukosa damu. Mnapiga na wali, mnakunywa na uji, mnaenda mnatawanyika, mnarudi majumbani, yule mama anaoza kaburini kule. Kwa hiyo ni fedheha kama jamii. Lazima tuguse wote kwa pamoja, wale wenye vigezo vya kuweza kuchangia damu, tuone ni wajibu wetu kuweza kuchangia damu. Kama kauli mbiu ya mwaka ulivyokuwa inasema kwamba changia damu, changia sasa, changia mara kwa mara.
Benki ya damu imekuwa inakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa damu salama. Hii ni kutokana na uhaba wa elimu na pengine imani potofu miongoni mwa jamii. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.